Sisi kama viongozi wa dini, moja, tuna laani. Kulaani ni mojawapo ya kukemea. Kukemea ni mojawapo ya kuonyesha jambo hili si jema, linaweza likaleta taharuki katika taifa letu, katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo imeasisiwa toka mwaka 1961 tulipopata uhuru wetu, nchi ambayo imejengwa katika misingi ya amani, nchi ambayo ilitoka katika ukoloni pasi na ya kuwa mtu yoyote amemwaga damu, hata nzi kupata itilafu ya aina yoyote. Sisi kama viongozi wa dini tunalaani sana kauli za wanasiasa ambazo zinatoka si nzuri katika taifa letu, na ukichukulia tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi mwaka 2024-25. Ili sio jambo jema, si jambo la kuliangalia na kulichukulia kama ni jambo dogo, jambo ambalo linaleta taharuku kwa Watanzania, haswa wale ambao wenye mapenzi mema na nchi yao. Binafsi mimi Sheikh Haruna Hussein nataka nitamke mambo matatu ya msisitizo. La kwanza, nataka niwaombe Watanzania wote tuwe na hofu ya Mungu, wanasiasa haswa tuwe na hofu ya Mungu, tukitambua kuna watu ambao hivi sasa tunavyoongea wako katika wakati mgumu, wamelala hospitalini ICU, wengine ni wajane, wengine hawajui hata mlo wao wa siku moja, wengine vilema, wengine viziwi, wengine vipofu. Tujenge hofu ya Mungu katika kauli zetu na katika matamshi yetu tunayotoa katika umma na katika jamii inayotuzunguka. Jambo la pili ambalo nataka niliongee kwa msisitizo sana, duniani kuna mataifa mengi yameizunguka Tanzania na wanatazama Tanzania kama kisiwa chenye amani. Sidhani kama kuna mtu anaweza akapenda amani ambayo uko nayo wewe. Kwa hiyo naomba kwa wanasiasa wote wachukue kauli hii. Narudia kauli yangu ya kwanza, wawe na hofu ya Mungu, wachukue kauli hii. Matamshi yao wanaotamka, waangalie nchi zinazotuzunguka wanatutazama katika mlengo gani. Unaweza ukatamka jambo dogo likaleta taharuku, likabebwa, kwa sababu kuna watu nje ya nchi hawatamani amani ulionayo wewe katika ardhi yako ya Tanzania, wakawa ni sehemu ya kuchochea kuleta fujo ambazo zitaweza kuleta athari katika taifa letu, taifa ambalo tulikuwa tunaabudu katika hali ya amani. Kuna watu wanakwenda misikitini wanafanya ibada zao, kuna watu wanakwenda makanisani wanafanya ibada zao, tena wakiwa na uhuru, uhuru wa kweli. Na waomba wanasiasa, narudia kuwaomba wanasiasa, nchi hii ilijengwa kwa maridhiano, na niliongea kipindi cha nyuma nikionyesha mfano, na huu mfano nilionyesha nikimlenga hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipotamka hili neno, inawezekana kuna watu walishikwa na hofu, iwaje shehe anatamka hivi. Nilisema hivi na nukuu, rais ni msikivu na rais lazima wasikilize wale anaowaongoza. Vyama vyote vya siasa, vyama vyote vya upinzani, tutambue kwamba hivi tuna amiri jeshi wa nchi, na si kwamba ninaposema hivi yule ni binadamu, hawezi akakuridhisha yote katika nafsi yako wewe. Kwa mantiki hiyo nilitaka niombe hivi, kauli yangu nairudia ambayo nilitamka mwezi wa 4 mwaka huu. Nikasema nawaomba wanasiasa wote, panapofikia wanaona hakuna kitu ambacho kinaweza kupatikana ufumbuzi kwa akili zao wenyewe binafsi au wao wanapokaa katika vikao vyao binafsi, basi ni wajibu kutengeneza Kutengeneza kitu ambacho kinaitwa ushirikishaji. Ushirikishaji, rais ni sehemu pa kumuomba, tunataka kukuona, kukaa sisi na wewe. Nikisema hivi neno kulaani, lazima tulaani tukio la ndugu yetu Ali Kibao ambayo amefariki juzi katika swala la utekaji ambalo limekuwa gumzo katika taifa letu kwa sasa. Lakini tukiacha swala la Ali Kibao, kuna vijana wengi ambao wamepotea, kuna watoto wengi ambao wanatekwa katika mazingira ya kutatanisha. Mengineo yanachangiwa na vitu ambao visivyompendeza Mungu, haswa katika imani za kishirikina pia. Na waomba wanasiasa, hili mimi Sheikh Haruna nalikemea sana kama kiongozi wa dini, nalikemea sana. Wasimame katika misimamo ambayo italeta tija katika taifa. Taifa letu la Tanzania toka tupate uhuru mpaka leo tunavyoongea, naweza kusema ni taifa ambalo linaiga au mataifa mengine wanakuja kuiga kwetu. Moja, nataka niwaombe sana viongozi wote, pamoja wamepanga walivyopanga, lakini nawaomba warudi mezani. Haya maandamano ambayo yanaratibiwa kila kona yanaweza yasilete sifa nzuri katika taifa letu la Tanzania. Juzi nimesikia spichi zote za wanasiasa, nikagundua kuna kitu kimoja tu kimekosekana, na hichi kitu labda nikiongelee kiwe kama mfano, na ninarudia na nitarudia na nitarudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na Abubakari, sahaba wa kwanza katika maswahaba au alifa wa kwanza katika maalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema sahaba ina maana ni katika watu ambao waliaminiwa kweli kweli na Mtume. Akaja bwana mmoja akaanza kutukana matusi mazito sana na mtukana Abubakari. Mtume akati Abubakari anatukanwa, Mtume alikuwa anatabasamu, Abubakari hajibu. Baada ya Abubakari kujibu tu, Mtume sura yake ikabadilika na nuru yake ikatoweka na akaondoka katika ile hadhara. Baadaye Abubakari anamfuata Mtume anamwambia, kwa nini Mtume uliniona mimi nikitukanwa wewe ulikubali, lakini mimi baada ya kujibu tu wewe ukachukia ukaondoka? Abubakari anamwambia, Mtume anamwambia Abubakari, ulivyojibu wewe tu, yani ulivyojibu wewe tu, shetani akasimama. Ina maana wakati ulikuwa umenyamaza, malaika wa heri walikuwa wanajibu yale ambayo wewe ulikuwa unashindwa kuyajibu. Tusipelekwe na tempa za wanasiasa. Na waomba Watanzania wote, viongozi wa dini wote, tuungane kwa kauli moja, kauli ya kulaani. Kwanza moja, utekaji unaoendelea katika ardhi yetu ya Tanzania. Hii sio sifa ya Watanzania, na tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichukulie serious hili jambo, si alichukulie kwa ulele mama hata kidogo. Tunamwamini, ndo maana akapewa nafasi hile, na alipewa kikatiba, sio alipewa kama ameiokota. Kuna watu wanasema ameokota, hajaokota. Katiba ya nchi ilimpa dhamana ya kuwa kiongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili na imani rais atalichukulia serious, na imani wa Tanzania wenye mapenzi mema na wenye hofu ya Mungu hawatachukulia miemko ya kisiasa, watarudi katika kalma na maneno ya Mungu. Mungu anatufundisha kuwa na subra. Katika majina mazito ni subra. Na rais tunamuomba alisimamie hili ili tupate matokeo. Matokeo ni majibu ambayo yataleta sifa njema katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote leo tarehe 15 nikiongea na vyombo vya habari katika mkoa wetu wa Arusha kwamba moja, tunalaani na kukemea Matukio mabaya ya utekaji yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania achukue serious ili jambo. Lakini kwa sababu amewekwa kikatiba, wale wanaosema rais sijui afai sijui nini, wasubiri. Wasubiri wakati wao ukifika na wao watapewa nafasi hizo. Kwa sasa ni zamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba jeshi la polisi wawe serious katika nafasi wanaozisimamia, wajue wao ndo ulinzi wa nchi hii na wao ndo nembo ya nchi hii, na wao wajue ndo vinara wa amani katika nchi hii. Sisi viongozi wa dini tunaposimama kila mahali tunajivunia wao. Naanza na Wizara ya Mambo ya Ndani, wawe serious kwa hatua iliyofikia. Nchi yetu hatutaki ipate doa na dosari ya aina yote. Lakini pia ninaposema Wizara ya Mambo ya Ndani, sio namnyooshea kidole waziri, nasema yote kwa ujumla. Yaani Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na jeshi la polisi lote, kwa hatua waliofikia, naungana na kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan, wajitathmini. Haya mambo si mazuri, ni mabaya, lazima tuyakemee kama viongozi wa dini. Baada ya kusema haya, nimalize kauli yangu kwa neno moja. Tanzania ni nchi ya amani, na amani lazima tuilinde kwa nguvu kubwa zaidi. Na nasema, nawaomba viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, mashehe wetu, maimamu wetu, wasimame kila kona, misikitini, makanisani, kuongelea neno amani. Na waomba vyama vyote vya siasa warudi kwenye zile R 4 za Mheshimiwa Rais. Maridhiano ni kitu cha msingi sana, wasilete taharuki kwenye nchi. Nitoe mfano mmoja hai. Juzi tumefanya ziara Tarangire. Utalii tunaoongelea sasa hivi Tanzania umeongezeka katika 99%. Pato la taifa linalopatikana katika wizara tu ya maliasili na utalii, ambalo naweza kusema ni moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika nchi yetu, ni asilimia pia 99. Sasa tukivuruga haya mambo mema, mambo mazuri yanayokuja, ina maana Tanzania tunarudisha kwenye jangwa. Na hili hatutakubali kama viongozi wa dini. Lazima tuungane kwa pamoja na tulisemee kwa moyo mkubwa zaidi na tukiwa na hofu ya Mungu. Tunalaani maandamano yanayoratibiwa tarehe 23 katika ardhi yetu ya Tanzania kwa sababu ni moja ya kuonyesha uvunjifu wa amani katika nchi yetu. La pili, narudia kusema ile kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyoitamka zile R4, naomba viongozi wote wa vyama vya upinzani na ninamuomba Rais ikimpendeza awaite Ikulu mara moja, wakae waongee nao kabla hiyo tarehe 23. Inawezekana yeye ndio amiri jeshi wa nchi, awaite vyama vyote hivi vya siasa wakae navyo mezani. Tunataka kutengeneza amani. Mbowe ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. ACT Wazalendo wana mwenyekiti, Kafu wana mwenyekiti. Rais ana mamlaka kuita vyama vyote Ikulu pale kusema navyo. Ni vigumu watu kuelewa, lakini ni rahisi kufahamu kwamba Tanzania ni nchi yenye amani, lazima tuisimamie hiyo amani. Na sisi kama viongozi wa dini sio wanasiasa, na kauli hii bebe hivyo, sio wanasiasa, ila kwa kulinda misingi iliyoasisiwa na waasisi wetu waliotangulia mbele ya haki na wengine wako hai, lazima tulisemee hilo. Kwanza ieleweke kwa Watanzania wote, hakuna kiongozi wa dini aliyotumwa kwenye hili. Nataka nikanushe hili kwa 100%. Na mtu yote mwenye mapenzi mema na nchi yake Hawezi akatumwa kwenda kuihujumu nchi yake. Yaani kwa kifupi, shehe kama mimi Sheikh Haruna ambaye najua maisha yangu, siwezi nikaihujumu nchi yangu. Au siwezi nikampa CV mwanasiasa kwa nafasi alionayo, alafu yule mwanasiasa akaleta madhara katika nchi yake. Mimi ninasimama katika maneno au katika mwongozo huu. Mwongozo wa kwanza ni kitabu cha Mungu ambacho ni Qur'ani, Torati, Injili, Zaburi. Mshanielewa eh? Kwa hiyo nataka nikanushe hili kwa Watanzania wote kwamba viongozi wa dini hawajatumwa kwa hili. La kwanza. La pili, swali uliouliza umesema baada ya hao watu kutokuonekana na kama wasipoonekana ndo watu waliosema watafanya maandamano. Lazima turudi katika mstakabali wa neno la Mungu ambalo neno la mwisho katika majina ya Mungu subira. Unaposema kwamba mimi nimetoa au deadline kwamba inapofika tarehe 10 nisipoona jambo langu nachukua maamuzi haya. No. Kabla ya kuchukua maamuzi lazima ukae chini utafakari yale maamuzi yana hasara gani katika taifa lako na haswa katika watu wanaokuzunguka na katika jamii ulionayo. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba sisi kama viongozi wa dini sio kwamba tumeongea kwa kukurupuka, tumeangalia kwa mapana na marefu. Kwanza moja, unatakiwa ufahamu nchi ya Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60 na kitu. Unaona? Leo unapofanya maamuzi yakaleta hasara kwa watu zaidi ya milioni 60, lazima ufahamu kwamba hivi maswali yatakuwa ni mazito, sio hapa duniani mpaka mbele za Mungu. Ndo wajibu ambao tuliosimama sisi kama viongozi wa dini. Na hili nataka niliongee kwa 100% katika nafsi yangu na kwa uzalendo mkubwa juu ya taifa langu. Mimi ni kiongozi wa dini, sio mwanasiasa, na situmwi na mtu kuja kusema haya. Unaona? Na hili naliongea kwa sababu tunakuelekea katika kipindi cha uchaguzi. Nchi hii lazima sisi kama viongozi wa dini tuilinde kwa nguvu kubwa, tukiwa na hofu ya Mungu. Si kwa sababu ni mchungaji unahubiri kanisani, unaona nchi inakwenda au mtu mmoja analeta machafuko ya nchi, unasema nikienda itaonekana ni mitumwa. La hasha. Unaponyamaza ndivyo ambavyo unavyozidi kutengeneza imani yako kuwa dhaifu katika moyo wako. Unaona? Mimi kama Sheikh Haruna narudia kusema, takuwa jasiri kusema kweli mbele za Mungu na nitakuwa jasiri kuwaongoza Watanzania pale ninapoona Mungu amenipa karama ya kusema. Moja, nililoliongea leo ni kuwaomba kwamba hata kama itafika hiyo tarehe ambayo viongozi wetu wamesema, lazima niseme kwamba Chadema ni sehemu yangu, CCM ni sehemu yangu, wote hawa ni ndugu zangu, mimi ni kiongozi wa dini. Ikafikia tarehe hiyo bado hakujapatikana majibu, lazima warudi chini wakae kwa mustakabali wa taifa. Rais sio kwamba anapokuwa rais hawezi kukutana na mtu, lazima tukae meza moja na rais, tumwambie rais, hii hali inakuwaje? Unafikiri utakapopeleka mamilioni ya Watanzania kwenda pale Dar es Salaam kuandamana itakuwa suluhisho? Haiwezekani. Lazima tukae chini tumwambie Mungu tunataka suluhisho juu ya hili. Kwa sababu kuna watu sasa hivi tunapoenda kwenye kipindi cha uchaguzi, hata katika imani zetu za kishirikina, ikafikia tu mwanasiasa anaambiwa, kwa sababu wanajua kuna wanasiasa wengine katika majimbo wanajua warudi kabisa, wakafanya mambo tu yasiyompendeza Mungu, yakapelekea kuichafua serikali yetu na kuiwekea doa. Kwa hiyo naomba itafsiriwe kwamba si hatujatumwa na wanasiasa kabisa. Hilo na laani na nakemea. Kama itatokea mtu ataongea hivyo, na hakika kwamba ataongea kwa utashi wake na kwa mapenzi yake makubwa katika nafsi yake.
Naitwa Shaaban bin Maulid. Watekaji ni genge la watu wachache wanaochafua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala ambalo serikali inatakiwa ifanye uchunguzi wa kina, serikali sikivu, serikali makini, uchunguzi wa kina, watekaji wabainike, na pia vile vile kisha wachukuliwe hatua za kisheria. Si vizuri tukasikia ndani ya nchi kwenye mipaka kuna usalama, lakini ndani ya nchi hakuna amani. Tunapenda kuwe na amani, watu wafanye ibada, wamche Mola wao, wafanye shughuli za kitaifa, waweze kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nitoe shukurani za dhati za kipekee kwa heshima kubwa. Watanzania wananiona, wananisikia, na pia vile vile tuwe na hofu na Mungu na tuwe walezi wema kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Sheikh Idi Hussein Ngela. Niende moja kwa moja kwenye mada. Niseme Tanzania ni yetu, amani kwanza. Amani kwanza, Tanzania ni yetu. Nikazie juu ya utalii wenye hadhi hapa nchini kwa ubunifu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aidha na wasaidizi wake. Ni jambo jema kitaifa kwa pato linaloendelea kuingia katika taifa letu. Na niende moja kwa moja kwenye malengo. Nasema naongezea sehemu au nakazia sehemu ambayo ni muhimu kwa amani ya taifa letu. Jeshi la polisi na Chadema wakae chini, wafikie makubaliano ili kuondosha mvutano au mivutano inayoendelea. Sisi kama viongozi wa dini hatupendi kuona damu za watu zikimwagika katika nchi yetu yenye amani. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atoke au atokee hadharani na kutoa tamko la kukemea matukio ya uhalifu yanayoendelea nchini. Hali hii inachafua taswira ya nchi yetu na hivyo inaweza kuleta athari mbaya kwenye sekta ya utalii wenye hadhi hapa nchini. Baada ya kuyasema hayo, itifaki kwa kuwa na imani na viongozi waadilifu wa taifa hili, aidha wa vyama vyote vya kisiasa vyenye usajili wa kudumu, wanalo jukumu la kukaa pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Kwa watu wa vyama hata wasio na chama, yeye ndio msemaji wa mwisho, anapokea ushauri, na sisi ni wajibu wetu kuendelea kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima, yeye pamoja na wasaidizi wake, kwa masala ya maandamano yenye kiashiria cha uvunjifu wa amani yasipewe mamlaka katika taifa letu. Jambo la msingi, jambo lolote lisilokuwa na kiashiria cha uvunjifu wa amani ni bora kwa Watanzania, madamu linakwenda kuwa ni sehemu ya mwendelezo wa amani, usalama na utulivu kwa taifa letu. Maandamano ni sehemu katika chama chochote cha kisiasa ama taasisi yoyote ya dini. Maandamano kisheria ya amani hayana kuzuiliwa kwa mujibu wa kujali kanuni, taratibu na sheria za nchi. Pakiwa hapana kiashiria chochote kwa wale wanausalama wa taifa hili wenye kuendelea kufanya utafiti wa kujua athari mbaya kwa taifa na athari nzuri kwa taifa. Nasema hivyo nikimaanisha jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria za nchi hawana mamlaka ya kumnyoshea silaha yule mtu ambaye hana hatia. Lakini vile vile hatuwezi kukaa kimya tukaruhusu maandamano yatakayokwenda kumshughulisha huyu askari kwa nchi yenye amani kama Tanzania ionekanwe kwa kushinikizwa kwa kupitia maandamano yatokanayo na viongozi ambao watakuwa ni sababu ya kiashiria kwa wananchi wasiojua sheria, wakifikiri wanakwenda kutenda kwa ajili ya kupata haki zao. Kumbe kuna kiashiria. Tunasema pale ambapo hakuna kiashiria, wananchi kwa ajili ya mahitajio yao kwa nchi yao na taifa lao, serikali imejipanga vizuri juu ya kuruhusu na kukataza. Kwa hilo sina shaka Hakuna kiongozi wa dini, hakuna kiongozi wa mila, hakuna kiongozi wa chama chochote atakayekwenda kuruhusu hii figa ya uvunjifu wa amani, alafu watu ambao wenye akili nzuri, wazalendo wa kweli wa Tanzania hii waliruhusu hilo. Nasema hili ni swala la kukemewa likiwa lina kiashiria cha uvunjifu wa amani. Ukikaa kwa umakini, tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi unapokaribia, yanaibuliwa maswala mengi kama hivi kutekwa watu, sijui kutolewa figo watu na nini. Pointi zinakwenda kuchochea badala ya watu wenye akili nzuri tunayowaamini, yani sisi ni dhamana yao, sisi viongozi na wapiga kura, wanakwenda sasa kubadilishwa kutoka katika dhamira ya kweli kwa kupitia shinikizo. Haya mambo ambayo viongozi wakikaa chini, ama wa dini ama wa serikali ama wa vyama, yanatatulika kabla hayajaleta doa katika taifa. Ndio maana tunakwambia kukiwa kuna kiashiria, unaona mtu kafa, unaona mtu katekwa, unaona mtu kapotea, unaona watu wanatolewa figo. Sasa hivi ni viashiria ambavyo ukitoa pointi ya kutangaza kwa mitandao kama hivi, waandishi wa habari, usipochuja media zinavyokwenda kutumika vibaya, ndivyo utakavyokwenda kuligharimu taifa. Tutakosa kutoa taarifa kama hivi kwa uzuri ama kuzungumza kwa uzuri, tutashindwa kufanya, watashindwa kufanya masomo watu wa elimu. Kwa upande wa afya, madaktari watashindwa kufanya kazi zao. Ama katika majukumu yetu ya kila siku, haijalishi waandishi wa habari, viongozi wote wa nchi, itawagharimu kuwa sasa ni kama vile nchi ambazo tunazisoma kama vile Somalia, Burundi na wapi, zikipoteza mwelekeo wa amani kwa viashiria, tunakwenda kuharibikiwa. Tanzania yetu ni kisiwa cha amani, tunapenda iendelee kuwa Tanzania na tunu ya amani ibaki vile vile kutokana na watu wenye weledi ambao ni wazalendo wa kweli.